Yeah. So tuanzie mwanzo mwa alama zilizomo ndani ya mashafu zetu za kawaida, and then insha Allah tutapanda mpaka katika alama zilizomo katika mashafu za Indonesia na Uturuki. Bismillah. Ni marejeo. Okay. Ni marejeo ya kitabu. Oh, sauti yangu iko vizuri. Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alama zilizomo ndani ya usomaji wa Quran tulizozisoma kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika. Ya kwanza ilikuwa ni alama ya aya. Okay. Alama ya aya, yaani hichi kimviringo ndani yake kunaandikwa moja au mbili au tatu. Video inacheza cheza, subhanallah. Nifahamishwe kama ni kwa wote, muda mwingine huenda ikawa ni mtandao. Iko vizuri? Okay. So tufanye marejeo insha Allah, sababu hii ndio tunakuja kuifanyia mtihani. Video inatoka, yani hapo ukisema hivyo nakuwa sikuelewi, ni ya kwangu, yani video ipi ukti, and then tuko pamoja hapa. Nifahamishe ni video gani? Okay, nimeshare kitabu hapo. Muhimu ni kama unaona kitabu. Naam. Alama ya kwanza ni alama ya kisifuri, tukasema okay. Alama ya kisifuri hii inamaanisha wakfu tam, wakfu iliyotimia, mwisho wa aya mpaka aya ni kisimamo kilichotimia. Unaweza ukasimama hapa. Okay. Wakfu tam. Anasema ni alama ya mduara inayokuwa mwishoni mwa aya. Kila aya inayo hiyo. Okay. Ni alama ya mduara inayokuwa mwishoni mwa aya. Mhusika lazima asimame hapa na apumue au avute pumzi kabla ya kuendelea mbele. Okay. Alama ya mduara iliyoko mwishoni inaashiria kwamba ujumbe wa aya umekamilika. Okay. Inaashiria ujumbe wa aya umekamilika. Alama ya ukikuta aya mpaka aya unaruhusiwa kusimama na unaendelea na ya mbele yake. Lakini alama ya pili alwaqfu lazim ni alama ya kimim. Ukikuta alama hii ni hizi ni mashafu za Saudia tunafanyia marejeo. Ukikuta alama cha kimim anasema pale ambapo alama mim inaonekana ni lazima kusimama. Hiyo inamaanisha lazima usimame. Ni sawa na umewekewa mkono hivi, lazima usimame. Usiposimama maana ya aya inabadilika au unaiharibu kabisa. Usiposimama maana ya aya unaiharibu kabisa. Nimetoa kitabu and then insha Allah nakishare tena ili kwa yule ambaye alichelewa basi aweze kukiona vizuri. Nimekishare tena hapo kwenye screen na kitatokea tena kwa wote. Okay. Tahadhari. Anasema tahadhari, kama alama hii ya mim ipo juu ya herufi nun ambayo imefuatana na herufi ba, mfano kwenye neno mim ba'di, mim ba'di, hapa hii nun, ukikuta hii nun mbele yake kuna ba, insha Allah tutakuja kusoma hii hukumu, bado hatujafikia hii level. Huwa juu yake kunaandikwa kimim hapa, haisomwi min ba'di bali inasomwa mim, mim ba'di kwa sauti ya mim. So anasema hiyo sio kimim kinachohitajika, sio kimim ambacho umeambiwa unatakiwa usimame. Tulishaviona tofauti yake, nadhani tulishaona tofauti yake. Mim ya kisimamo kabisa inakaa juu, tofauti na hii mim ambayo inakaa juu ya nun. Hiyo inaitwa iklab.
Okay, hicho ni cha pili, hicho ni cha pili, kisimamo cha pili, marudio. Okay, maelezo ya mim. Oh, nimekata, nimefanyaje? No. Afwan. Na imani kitabu kinaonekana, sijui nimefanyaje hapa. Okay, maelezo ya mim tuyarejee kidogo hapa. Mim tuliziona aina mbili. Kuna mim herufi, unakuta nun juu yake kuna kamim. Anasema sasa hii sio okay. Ukikuta nun juu yake kuna kamim, sio hiyo ambayo umeambiwa usimame. Chenyewe kanakuwa kameandikwa kako hivi, hako kamim cha kwamba hapa lazima usimame, sio hii ambayo inakaa juu ya nun kwa ufupisho. Okay. So hichi kisimamo cha mim kinamaanisha lazima kusimama. Alwaqfu lazim maana yake lazima kusimama. Hapo hautaki kuendelea, usimame and then ndo uendelee. Na anasema otherwise, ikiwa haujasimama maana inaweza kuharibika. Maana ya aya nzima inafanyaje? Inaharibika. Hiyo ni mim. Okay, tukaja kituo kinaitwa jim jais, kituo cha jim. Jim yenyewe hii inaashiria kuwa maudhui ya tafsiri hapo naisoma jim. Hivi ni vituo alama, sorry, ni alama zilizomo katika usomaji. Maana tukisema alama ina maana imekusanya yote kwa ujumla. Inaashiria kuwa maudhui ya sehemu hiyo ya aya imekamilika. Maudhui ya sehemu hiyo ya aya imekamilika. Hivyo inajuzu kusimama, lakini si lazima. Inajuzu kusimama lakini sio lazima. So jim tulisema ni 50 ya 50. Kuendelea ni 50, kusimama pia ni 50, kituo cha jim. Kituo cha nne ni la. Kituo cha la. Anasema ukiona alama ya la katikati ya aya, ukakuta kituo hivi kimeandikwa hivi la kipo juu, anasema hiyo ina maana hauruhusiwi kusimama. Hauruhusiwi kusimama. Kwa sababu gani? Anasema kusimama hapa kunaweza kubadilisha maana ya aya. Kusimama kwenye kituo kilichoandikwa la kunaweza kubadilisha maana ya aya, ukajikuta ilikuwa inatakiwa imaanishwe hivi, lakini wewe umesema kitu kingine. Okay. Yeah. Leo yenyewe nilikuwa namwandikia nadhani mtu SMS. Nilikuwa namwandikia mtu SMS. Yaani hata kwenye Kiswahili tu hiyo kanuni zipo. Ukijikuta kwamba hapa usiweke hata koma, yani kile kialama cha mkato, unajikuta umeharibu maana ya neno zima lile ambalo ulitarajia kumwambia, na yeye anaelewa tofauti. Asome astak pale alafu then aendelee. So hivyo hivyo hata kwenye Quran. So ukikuta alama ya la, nyoosha direct mwanzo mpaka mwisho. Hii ni mashafu ya Saudia. And then kituo kinaitwa qil, qil qaf lam. Hichi kinamaanisha kusimama inapendelewa, alwaqfu, waqfu aljaiz. Okay, kusimama ni bora, tulitafsiri hivyo. Qaf lam kinamaanisha kusimama ni bora, alwaqfu au la. Anasema inamaanisha unaweza kusimama au kuendelea. Unaweza kusimama au kuendelea, lakini kusimama kunapendekezwa zaidi. Kwa ufasaha wa maana inapendekezwa kusimama. Na hii tulitoa max tukasema ni 75 ya 25, kusimama 75, kuendelea 25. La yenyewe hii ni 100 ya 100, unatakiwa ufanyaje? 100 ya 0, sorry. 100 ya 0, yani 100% zote unatakiwa uunge, usisimame. Kituo cha la nasema ukiona alama ya la katika aya hairuhusiwi kusimama. Hii ni kwa mujibu wa mashafu zetu za Saudia. Okay, mashafu zetu za Saudia hairuhusiwi kusimama, lakini ukikuta qil inapendekezwa kusimama, japo unaruhusiwa kuendelea. Okay, kusimama ni bora. Okay, hichi ni cha tano. Ya cha tano. Cha sita, namba za Kirumi tokea nimeziona shule ya msingi, nimekuja kukutana nazo humu. Cha sita ni swadlam. Swadlam chenyewe kinamaanisha alwaqfu, no, hichi ni alwaslu jaiz. Tafsiri yake inaweza kumaanisha vizuri kuliko alwaqfu jaiz, maana vyote karibia kaviandika alwaqfu jaiz, lakini hichi ni alwaslu au la, kuendelea ni bora, kuendelea ni bora. Tukasema hii kinamaanisha unaweza ukasimama au kuendelea, ni kinyume cha qaflam. Qaflam hivyo hivyo unaweza ukasimama au kuendelea, lakini inapendelewa zaidi kusimama. Swadlam yenyewe inapendelewa zaidi kuendelea. Okay, so 75 kuendelea, 25 kusimama. And then kituo cha mwisho katika mashafu hizi za Saudia ni hizi triangle, vidoti vitatu vya triangle vimekaa mfano wa pyramids, vidoti vitatu. Hivi vidoti vitatu vinamaanisha simama kimojawapo, sio vyote viwili. Simama kimojawapo, yaani utakuta vidoti viko hapa na vingine viko hapa. Subhanallah. Nilisema 70, tafadhali nikumbushwe vizuri. Nilisema 70 swadlam, afwan, mnaweza mkanisahihisha, lakini mimi sikusema 70. Hata kwenye mfumo wa picha tulikuta imeandikwa kabisa 75 ya 25. Kusema 70. Kama nilisema hivyo niliponyoka, na wala sio 70, ni 75 ya 25 swadlam. Na pia qaflam pia hivyo hivyo. Qaflam ni 75 kusimama, 25 kuendelea. Oh, ni 75. Afwan sana kama nilisema 70. Kama uliandika 70 basi clear, sababu hata kwenye mfumo wa picha tulikuta imeandikwa 75 ya 25. Kwa tutumie hiyo hiyo. Shukran kwa kunikumbusha. Nitaitafuta hiyo recording hiyo, ni kama nilisema 70 ya 30, nijikate max. Mfumo wa picha pia iliandika 70 ya 30. Subhanallah. Hapo mmezidi kunichanganya hapo. Mfumo wa picha iliandika 70 ya 30. Bahati nzuri presentation yangu natembea nayo mfukoni. Oh. Yeah, I say sijui hii 75 nimetoka nayo wapi leo. Allahu Akbar. Yaani leo najikana kabisa. Mfumo wa picha ndiyo imeandika 70 ya 30. Samahani sana. Do. Haya, kama ulikata ile 70 sasa hivi tena kata. Kata 75. Ai, subhanallah. Kwa nzuri ya sahihi, tunaenda na ushahidi wa picha. Kwa picha zimenisahihisha, lakini ingekuwa tu ni wanafunzi mnanikosoa tungeenda hadi asubuhi hapo. Haya. Ni 70 ya 30. Allahu Akbar. Ya, ni 70 ya 30. Hata kwenye picha imeandika 70 ya 30. Do. Hebu nifikirie maksi 5 ilitoka wapi kwangu kichwani. Ah, kwenye mtihani ni siku wakati, na hata tungewakata unajua kwenye ndio maana kuna masahihisho. Kwa kwenye masahihisho ningekuja kujishangaa hivi hivi. 70 ya 30 sahihi. So mashallah, niambia nirejee. Swad lam Kuendelea ni 70, kusimama ni 30. Qaf lam kusimama ni 70, kuendelea ni 30. Oh. Shukran. Yaani kama vile hizi peji zimebadilika leo, yaani ni kama vile nilikuwa sioni siku zote. Haya. Vidoti vitatu, tuje hapa. Hivi huwa vinaandikwa vitatu hapa, vitatu hapa, lakini haimaanishi kwamba utakuwa usimame kwenye vyote, bali simama kimojawapo. Okay? Ikiwa mfano wa aya dhalika alkitabu la raibe, hapa kunakuwa kuna vidoti, alafu tena fihi, tena hapa kuna vidoti, basi simama kwenye kimojawapo. Anasema ikiwa utasimama kwenye raib la raibe ukasimama hapo, basi hautosimama kwenye fihi. Okay? Kwa utasema dhalika alkitabu la raibe fihi hudan lilmuttaqin, sahihi. It means hichi cha pili hujasimama. Au dhalika alkitabu la raiba fihi, mpaka hapa umesimama hichi cha kwanza hujasimama, la basa. Hicho tulishaliongelea hata hapo nyuma. Okay, alhamdulillah. So twende na vituo vya mbele, natamani tuvimalize vyote ili ibaki sasa ni mapitio ya kwenye kitabu. Okay. Alama zingine anasema katika misahafu ya maandishi ndani ya another country tofauti tofauti, okay. India, okay. Hizo masahafu zao zinatumia alama nyingi kidogo, na alama zenyewe tulizisoma. Tunaendelea hapa, imeendelezwa 8, okay. Hawajaanza tena moja, bali zimeendelezwa kwenye ile ile namba 7 tulioishia hapa, tumeendelea 8. Ni kituo cha ta. Ta anasema kusimama kunapendekezwa. Hichi kinaitwa alwaqfu mutlaq, ni muhimu. Tulitafsiri nini? Muhimu kusimama. Anasema maelezo yake, alama hii huonesha mwisho wa sentensi, lakini sio mwisho wa hoja. Okay? Yani sio kwamba umemaliza, ni mwisho wa sentensi. Hapo maana zake zimejitosheleza, lakini sio kwamba kabisa, no. Nakuta kuna mada inaendelea mbele. Yani tunaweza tukasema leo tunazungumza ajenda tatu. Ajenda ya kwanza imeisha, so tunaingia ya pili. Okay? Kwa ndo hivyo unakuta hicho kituo cha toa kipo, ajenda ya kwanza ndio imeisha, inaendelea ajenda ya pili. So sio mwisho wa hoja. Anasema msomaji anashauriwa kusimama kidogo na kupumua hapo. Ukikuta kituo cha toa tulikipa alama ya 90 chini ya 10. Anatakiwa asimame kidogo na kupumua. Ni bora kusimama hapa, lakini unaweza kuendelea. Unaruhusiwa ukihitaji, sio lazima yani. Ni bora kusimama hapo. Okay. Ikiwa unaona kabisa nahitajika nisimame, basi simama hapo kwenye kituo cha ta ni 90. Na tumekikuta sana kwenye maneno yale kalla bal rana, kalla, unakuta kabisa pale kumewekwa ta. Na tulitoa mfano ni hata mtu anapoongea unakuta baada ya neno hilo umelikata then unaendelea. Kalla, sivyo hivyo. Anza kutafsiri sivyo hivyo. Bal rana, bali you see, so kinakuwa kipo katikati pale kutokana na maneno ya hapa na hapa kimewekwa katikati. Au muda mwingine ni mwisho kabisa wa topic kimewekwa katikati. Ta 90 ya 10, tofauti na ile swad lam. And then kuna alwaqf, kituo cha swad. Hichi tulikiita rukhsa, murakhas, rukhsa. Okay. Kituo cha swad anasema ni kisimamo kinachoruhusiwa. Maelezo yake anasema alama hii inaruhusu msomaji kusimama na kupumua. Msomaji anaruhusiwa kusimama pia na kupumua, lakini ni bora kuendelea kusoma kama unaweza. Hichi swad ni kinyume cha ta. Okay. Unaruhusiwa kusimama lakini ni bora kuendelea. Lakini ta hichi unaruhusiwa pia kusimama lakini ni Unaruhusiwa kuendelea, lakini ni bora kusimama. So kama hapa ulipa maksi 90 ya 10 na hapa pia ni 90 kuendelea, 10 kusimama. Okay. Rukhsa, unaruhusiwa kuendelea. Hicho ni kituo cha Swad. And then hicho ni kituo cha 8, 9. Cha 10, hii kwenye 10 ya Kirumi hapo, za kituo za alwaqfu almujawaz. Alwaqfu almujawaz maana yake ni endelea kusoma, kisimamo kinachojuzu. Okay, Swad. Swad anasema alama hii inaruhusiwa msomaji kusimama kwa kupumua ikiwa yani inachukuliwa ni kama okay, umechoka au pumzi yako inataka kukata, basi unaruhusiwa kusimama, lakini ni bora kuendelea. Ikiwa una uwezo wa kuunganisha, maana yake haijaishia hapo. Okay? Maana yake bado inaendelea. Kama umechoka kwa uchovu au pumzi inakata, basi sawa, simama, malizia. Sio tukasimama hapo ukafunga mashafu. Hapana. Hii unaipa 90 ya 10, alama ya Swad, rukhsa. Za hii zao, kama utakumbuka, kulikuwa kuna za na qaf, tulizisoma kule, ziko pamoja, za au qaf. Hapa amevitenganisha, lakini maana zake ni hizo hizo moja. Nasema maana yake hauhitajiki kusimama kwenye kituo cha za, hauhitajiki kusimama, endelea kusema, endelea kusoma, ingawa haikatazwi. Nasoma hapa, ingawa haikatazwi kusimama, inapendekezwa uendelee kusoma. Kiufupi zaidi, hichi za ni sawa sawa na kipi tulisema? Na swad lam. Za na kile qaf ni sawa sawa na swad lam. Kama nitakuwa nachanganya pia nifahamisho. Za ni sawa sawa na za na qaf ni sawa sawa na swil, kile kituo cha swad lam. It means 70 kuendelea, 30 kusimama. Tarejea hayo maneno yake hapo. Anasema kituo cha za maana yake hauhitajiki kusimama, maana yake hauhitajiki kusimama hapo, endelea tu kusoma. Ingawa haikatazwi kusimama, haikatazwi, lakini inapendekezwa kuendelea. Haikatazwi kusimama, inapendekezwa kuendelea. So hichi ni sawasawa na kile cha swad lam katika mashafu za Saudia. Hii tumeshaingia mashafu ya Turki na kina Bangladesh huko. Kituo cha 11, sin, sakta latifa, small pause. Anasema hichi kisin, alama hii inaonyesha kuwa msomaji anapaswa kusimama kidogo sana. Anatakiwa asimame hali ya kuwa kuna ile kusimama kama umejibana hivi, simama hapo hapo, uvuti pumzi ya nje bila kukata pumzi. Yaani anavyoishia pale pumzi yake haiongezeki wala haitoki, ile ile ambayo iko ndani ndio hiyo hiyo ambayo imebaki huko. Yani bila kukata pumzi, anasema yani bila kuvuta pumzi mpya. Okay. Na wakati mwingine alama hii huonekana juu ya herufi swad. Muda mwingine hizi herufi huwa zinabebana, swad na hichi kisin unazikuta zimekaa pamoja, so hakuna tofauti. Ukizikuta hivyo utazifanyia kazi vile vile. Swad inamaanisha nini na sin inamaanisha nini? Swad, okay, kuendelea ni bora. Okay, kwa it means wewe utaendelea, lakini sin pale utakata bila kuvuta pumzi, hivyo hivyo utakata bila kuvuta pumzi na utaendelea. Karibu sana, pole kwa changamoto.
Okay, so kituo cha sin ndo tunakisoma. Tulishasoma herufi za zikibebana, wewe tumia hasa iliyoko juu pale. Sin ni kituo cha kinaitwa sakta latifa. Kata pumzi kipo mwisho unakata waqila man raq. Mfano man hapo ipo man raq. Umeona hicho kibreki hapo nachokiweka man ra, sio man ra, ha, man raq. So hicho kibreki hapo kinaitwa ni kibreki ambacho kunakuwa na sin, inamaanisha saktatul latifa, small pause. Small pause, kituo cha kusimama bila kuvuta pumzi mpya. Hichi kinajitegemea chenyewe na wala hata hatuwezi kusema tunakipa asilimia, sababu kipo kipeke yake. Okay. Okay, tuendelee hapa. Kanuni ni ile ile, ukiikuta moja ipo juu ya mwenzake itumie ile ya juu. Okay. Kitu cha namba ngapi hii ya Kirumi? 11, 12. 12 ni kituo cha qaf. Okay. Qaf, qaf na za, tukumbuke hivi vilikuwa pamoja. Qaf na za tusivisahau. So, tafsiri yake ni ile ile, anasema kituo cha qaf. Alama hii inaashiria kwamba haipendelewi kusimama hapa. Msomaji haruhusiwi, haipendelewi, sio bora kusimama hapo. Okay? Ingawa haikatazwi, ni bora kuendelea. So tafsiri yake ni kama ile ya za vile vile. Okay? Qaf na za zote tafsiri yake ni moja, ni bora kuendelea. Kwenye mashafu ya Saudia inatumika swad lam. Nasema lakini hapo kuna opinion among scholars in the, yani kwenye hii qaf kuna mashauriano ya maulama, maoni tofauti, lakini tubaki na hii ambayo iko hapa na ndio tumeisoma kote kote. Kuendelea ni bora. Swil, alama ya swad lam, alama ya swad lam hii ndo tuseme imebeba hii qaf na za, ndo hiyo hiyo tu, yani hapa tunazunguka pale pale. Okay. So muda mwingine pia kwenye hizi mashafu utaikuta hiyo alama ya swad lam. Tuliona nadhani jana tuliona hiyo alama ya swad lam. Kwa ijapo wanatumia za na qaf pia, hata hii swad lam kuna muda wanaitumia tena, unaweza ukaikuta ipo juu ya hiyo qaf au ipo juu ya za. Ukiikuta nasema alama hii inamaanisha kuwa inajuzu kuendelea kusoma, ingawa pia inaruhusiwa kusimama hapa. Msomaji ana hiari, utachagua wewe unataka kusomaje. Okay. So swad lam hii qaf na za zote ni 70 ya 30, 70 kuendelea, kusimama 30. Haya, tuendelee hapa. Kituo kinaitwa qif, qaf na fa. Qif, qaf na fa. Anasema huwekwa hii qaf na fa huwekwa mahali ambapo msomaji anaweza kudhani lazima asimame. Yaani msomaji anaweza kajisi hapa nimelazimishwa kusimama, lakini alama hii inaonyesha kwamba kusimama hapa si muhimu. Yaani alama hii hutumika kuondoa mkanganyiko. Licha ya yote, kusimama hapo ni bora kuliko kuendelea. Okay. Hii alama ya qif tulitafsiri kama qaf lam, sio kwamba ni lazima, lakini unaweza kusimama. Okay. So ukiona qif ni sawasawa na ile ya qil, qaf lam ni kwenye mashafu ya Saudia huku anaitumia hii qafa. Unaruhusiwa kusimama, unaruhusiwa kuendelea, lakini kusimama ni bora. So kusimama ni 70, kuendelea ni 30, ila sio lazima. Hicho ndo ambacho amekiweka hapa. Okay. And then waqf. Kuna alama inaitwa waqf. Hizi alama hatujazisoma. Hizi alama hatujazisoma, na ni kwa sababu huwa hazina alama zake direct kabisa kwamba inaandikwa hilo neno, hapana. Mfano hii wakfu anaielezea, anasema wakfu inaashiria kusimama muda mrefu zaidi kuliko sin. Wakfu inaashiria kusimama muda mrefu zaidi kuliko sin, lakini pia pumzi haikatwi, yaani msomaji hasomi kwa haraka wala hapumui tena, bali anapumzika kidogo bila kuvuta pumzi mpya. Yaani yenyewe ni kama kile kile kituo cha sin, lakini hichi unasimama kwa muda mrefu kidogo. Wakfu. Hichi wakfu mfano kituo cha wakfu, inshallah nitajaribu kutafutia mfano wake, lakini haiandikwi kabisa kwenye Quran hivyo, bali alama yake inayotumika unazikuta zimebebana mbili juu. Okay, zimebebana juu. Mfano hata ile kwenye alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja, pale pia ni wakfu, yani it means ipo mwisho wa aya, mwisho wa aya, alafu kuna alama cha kisin. Okay, ni mwisho wa aya alafu kuna alama ya kisin. Kisimamo chake pale kinakuwa ni kirefu kidogo zaidi ya kwamba ikiwa tu ni kisin tu peke yake, hauvuti pumzi mpya, kwa kuwa ni mwisho wa aya alafu kuna alama cha kisin. Hiyo inatumika kama wakfu, tofauti na kwamba ukiikuta tu sin katikati mwa aya, kalla bal rana, pale kwenye bal kunakuwa na kisin, kisimamo cha pale ni so hivi, yani sio sana kama vile, yani unaweza ukakitumia tu kisimamo cha sin ili visikuchanganye. Okay, tumia tu kisimamo cha sin ambacho ndo tumekisoma hapo. Alafu pia kuna kituo kinaitwa kadhalik. Kadhalik anasema kumaanisha kama hivyo, inaashiria kuwa kituo hichi cha kadhalik, kadhalik unakuta imeandikwa kaf, kituo kimeandikwa kaf. Anasema inaashiria kuwa msimamo unaofaa, msimamo wake unafaa hapa, unaambatana na hukumu kama ile ya la, yani hairuhusiwi kusimama. Hukumu yake hii kaf na la ni kama kitu kimoja. Kadhalika ina maana ya similar, maana yake ni hivyo hivyo. Kwa ukiikuta kaf na ukiikuta la, maana zake ni hizo hizo moja, kwamba zote hizo hauruhusiwi kusimama hapo. So inakuja kwa maana hiyo hiyo ya la. Sana sana, lakini si kaf ni mara chache sana kuiona pia. Si mimi sijaizoea hii mashaf. Actually sijaizoea, sijaitumia sana hii mashaf zaidi ya kwamba nilivyoisoma vituo vyake. Mimi nimezoea kutumia mashaf ya Saudia, japo kuna wanafunzi wamenieleza wameshapenda hii mashaf kutokana na vituo vilivyo vingi vya kukuguide pumzi nini, kwa unaweza ukavitumia baada ya hapo. Maana ya hii kaf na la vyote vinakwenda kwenye maana moja, hukumu yake ni ile ile. So kaf ina maana ya kadhalik, hivyo hivyo kama unavyofanya kwenye la, basi na hapo hivyo hivyo. It means unganisha neno. Alafu kuna kituo kinaitwa waqfu nabii. Waqfu nabii. Ona muda umeenda. Hizi zingine hizi kuna hichi, alafu kuna waqfu ghufran and then waqfu manzil. Insha Allah kisha tuje tuvielezee hivi ili visije vikajenga maswali mengi sana, kwa sababu ni vituo vipya na hatujavisoma, japo pia venyewe sio kwamba utakuta kwenye Quran kumeandikwa kabisa waqfu nabii au kuti, ila kuna alama zake, na hizo ni sana kwa yule ambaye anafahamu tafsiri, basi anajua hapa hichi ndio kisimamo alichosimama Mtume, and then naye anasimama hapa.
So inshallah kesho tutakuja kuelezana hivyo na tutaanza sasa kuvisoma kwa namna ambavyo sehemu aya ni ndefu na haujaona alama, nini ufanye. Okay? Insha Allah hivyo tutakuja kuvianza kesho ili visiweke maswali mengi. Pole. Subhanallah, nimeenda haraka sana sidhani, lakini kama una swali kwenye ambacho umeandika na haujaelewa, fanya tafadhali. Tafadhali tuweke mikono juu, mimi nitachagua kutokana na mkono. Tuweke mkono juu. Yeah, ili tuende pamoja kwa wale ambao tutabahatika kuuliza maswali. Unaweza ukaniandikia kwenye chat ukiona kama nachelewa kukuchagua, niandike tu kwenye chat. Ukhti Hamida, naona mkono wako juu, labda ilikuwa bahati mbaya, mkono wako nimeuona hapo juu wa kwanza. Ukhti Hamida Msemo. Ikiwa hauna swali basi Ukhti Sada Salum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Kuna baadhi ya maswali nilikuwa nayo jana lakini leo umeshajibu. Kulikuwa kumejitokeza kwa mfano aya ya 52 ya Suratu Yasin, unasema kulikuwa kuna alama mbili unaifuata ile ile ya juu. Kwa hiyo yenyewe inajitokeza, lakini naomba tuende kwenye Suratul Hud aya ya 41. Unajua kama kunakuwa kuna vidoto iko Suratul Hud aya ya 41 na Suratul Yusuf aya ya 11. Ni sidhani kama ni alama, lakini pengine kuna usomaji maalum katika aya hizo. Huwa hazijitokezi mara kwa mara.
Kwa mashafu
Labda kama ungetufahamisha. Ya, nadhani zote kwa sababu nimepata kuangalia kama mashafu mbili, nadhani ni inajitokeza tu, ni zote.
Okay. Aya ya
Suratul Hud aya ya 11.
Okay, Hud 11. To play hii mashafu ambayo tumeizoea. Sababu nikiplay hiyo naona vituo vingi sana. Nimekata.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo Suratul Hud aya ya 41.
Kuna vidoti.
Kama kuna kidoto kimoja katika neno ambalo pengine
Okay, sahihi. Waqala rkabu fiha. Okay, sahihi. Kuna alama ya kama kipembe tatu.
Majiria nadhani kama ya kama kuna kidoto yani chini kama ya chini ya rai.
Yeah. Hizi alama zinawekwa kutokana na zile qiraat tulizisema. Kuna qiraat 10, qiraat zipo 10 tofauti tofauti. Kwa kutokana na hizo qiraat, hata kwenye usomaji wetu wa Quran huku huwa zinawekewa alama kuonesha kwamba hapa utasoma kutokana na qiraa fulani. Okay. Hata kwenye mashafu yako hii kwamba hapa utaisoma kutokana na qiraa fulani. Kwa hapa inatakiwa isome kutokana na viraa hivyo vingine, sio kama ambacho tumezoea kwamba kunakuwa kuna sauti ya kasra, fatha, dhamma, lakini hapa inasemwa bismillahi majereha re. It means ni sauti ambayo inakuwa ni between fatha and kasra, majereha, na wala isome majiriha. So hizi alama, hii alama imewekwa hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba okay, kuna kiraa, viraa vipo vingine ambavyo mimi sivisomi, lakini kwenye neno hili ina apply kiraa hicho kwa sababu mtume alikisoma hapo. Yeah. Mashallah, swali zuri sana. Na hii alama
Kwa hiyo it means kwamba maanake kwa sababu hii imekuwa nimeangalia kama misahafu miwili mitatu, naona ilipo hata kwenye simu kuna app nyingine ya Quran kwamba hilo neno nilipo. Kwa hivyo tutasoma hivyo yani despite of difference.
Yeah.
Kwa hiyo
inabaki hivyo hivyo.
Sasa na nyingine ipo katika Suratu Yusuf aya ya 11. Suratu Yusuf aya ya 11.
Okay. Yeah. Mashallah, kiko hapa hicho kialama. Wa qalu ya abana ma laka la ta'manna. Hapa ghunna yake inabadilika. Ni alama kama tulivyosema usomaji wake. Actually hata ukifuatilia hakuna atakayekuambia ni kwa sababu fulani sijui mimi ina nini au ina nini, bali hii inaitwa kiraa cha usomaji mwingine. Insha Allah nitajaribu kuwatafutia ni usomaji gani and then tafahamishana hapa. Kwa usomaji ambao unasomwa kule una apply pia kwenye huu usomaji ambao sisi tumeuzoea unaitwa Hafs bin Asim Ash-Shatibi. Ghunna yake inabadilika inakuwa sio la ta'manna, la ta'manna, yani kama ina sound yake inabadilika ya ghunna, ni ghunna hiyo hiyo, lakini inakuwa kama umeivuta tena, la ta'manna, la ta'manna, inakuwa na uzito fulani. Yeah, kipo, lakini ukisoma kwa kiraa cha kawaida ni sawa, la ta'manna ni sawa, na hiyo la ta'manna pia ni sawa. Sauti inabadilika kidogo sana hapo ndani yake, huenda hata usione. Tofauti na kwenye ile majereha, kwa sababu raha haina haraka kabisa, so sauti yake inabadilika, lakini hii hapa kuna fatha na nun pia ina fatha. Yeah, mashallah. Shukran sana Ukhti Saada.
Shukran sana, asante asante.
Allah akubarik. Hii ni faida kwa wote. So ni viraa vya usomaji vinafanya haya maneno yanawekwa alama. Hii alama ikufahamishe wewe kwamba mimi hapa natakiwa nitumie kiraa cha kwenye hivyo viraa vingine, sio hivi ambavyo nimevizoea mimi. Okay, na hii ndo katika miongoni mwa zile tauqifia kwamba tunasoma and then bila kuweka question mark kwamba mimi sitaki kusoma hivyo. Okay. Alhamdulillah. Leo tuchukue mpaka hapa. Bado hatujamaliza nadhani alama zote kuzifanyia marejeo, na kesho tutazimalizia and then insha Allah tutafanya mazoezi pia. Tuna muda mrefu sana hata wa kufanya mazoezi haya. Bado tuna dakika kama 5. Let's go to Ukhti Hawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Hiyo namba 5 sijifahamu yani.
Aha, katika alama.
Aiyo.
Ya zile za Saudia.
Aiyo, za Saudia.
Okay. Namba 5 anasema qaf lam. Qaf lam au qil, hichi kinamaanisha unaweza kusimama au kuendelea. Unaweza kusimama au kuendelea, lakini kuendelea ni bora zaidi. Subhanallah. Kusimama ni bora zaidi. Unaweza kuendelea au kusimama, lakini kusimama ni bora zaidi. So kusimama unaipa 70, kuendelea unaipa 30. Hicho ni kituo qil. Nimeshare hapo. Alhamdulillah, kama tunaenda pamoja. Abdul, brother Abdul.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Mimi swali langu liko nje ya mada. Liko nje ya mada.
Nje ya mada. Ngoja kwanza kidogo, nitakukaribisha mwishoni. Ngoja kwanza kidogo brother Abdul. Tumalizie kwanza ya kwenye mada.
Si muda imeisha.
Wakiwa hamna kujibu swali la kuuliza swali ambalo lipo ndani, basi alafu tuhame kabisa topic. Labda nimsikilize brother Kasim, alafu ikiwa hakuna kabisa kama na ni nje ya mada, basi insha Allah nitakuruhusu uanze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Naam.
Naam, so mwalimu, kulingana na hizi alama kuna matamshi bora kuendelea, bora kusimama, lazima kusimama.
Muhimu kusimama.
So hayo ndio matamshi ambayo kwamba tunafaa kutembea nazo, yani kuzitofautisha ili kuwe rahisi kuzitofautisha. Utafanyaje na uweze kuzitofautisha hizo matamshi?
Okay, yeah. Tumetumia matafsiri na mimi hizo tafsiri nimezitafsiri mimi kwenye lugha ya Kiswahili, okay? So huenda wewe ukawa na tafsiri bora zaidi. Huenda wewe ukawa tunaposema hii lazima inakuwa ni kitu kikali, ina maana hiyo ni mia, mia ya mia kabisa. Muhimu inakuwa ni kama kauli ya chini kidogo tofauti na lazima, it means tunaipa 90. And then bora, hiyo ni bora. Bora ndio tumeipa 70. It means ipo chini ya muhimu. Hii ni it means bado kwa huenda na wewe una tafsiri bora zaidi ya kuitafsiria hiyo neno, lakini ziweke kwenye level. Kitu pekee cha kuondoka nacho na tumekifanya hapa ni kuzipa max. Hiyo ndio itakufanya wewe ujue kuna lazima, muhimu na bora. So it means lazima ujue kwamba hii ni 100 ya 100, 100 ya 0 seme, alafu muhimu it means TC. So hizo point ndio zitakuonesha wewe utofauti wa hizo kauli pia. Shukran. Brother Fahmi, tumalizie hapo.
Assalamu alaikum Ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yangu ni ombi tu Ustaz, kesho niko na safari inshallah, naomba dua zenu.
Oh. Okay. Aha, okay. Unatokea wapi?
Natoka Angola naenda Kenya inshallah. Nyumbani.
Ah, okay. Allah akufikishe salama na wewe pia usisahau dua ya safari. Okay. Hey Brother Abdul, let's finish with you.
Swali langu kuhusiana na swala. Na kuna siku ulituambia haifai kuswali nyuma ya mtu ambaye hajui tajwidi. Yaani kama tajwidi yake ni mbovu mbovu, huruhusiwi kuswali nyuma yake. Na vipi inaruhusiwa kuswali kwa yani kuswali kwa mtu wa bid'a, mtu wa bid'a ukaswali nyuma yake?
Okay, shukrani kwa swali. Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza sidhani kama nilisema mtu ambaye hajui tajwid. Haifai kuswali mtu ambaye ana makosa ya wazi. Hiyo ndo nadhani nilisema. Mtu mwenye makosa ya wazi, maulama wakasema haifai kuswali nyuma yake ikiwa wewe unafahamu kabisa anakosea, bali unamfuata unamuelekeza, sababu Quran ni moja. Yeah. So hayo mengine hayo sijui huyu suruali fupi, huyu suruali ndefu, wewe na itikadi yako unaweza ukajiongoza wewe mwenyewe ukajua hapo huyu si ana ndevu sifanye lakini sidhani kama hivyo vina mata, hivyo havina shaka yoyote. Okay. Hukumu za Uislamu ni tano. Hukumu za Uislamu ni tano. Let's say umwambie mtu hiyo ni haram au ni halali au makruh, lakini ndani yake hakuna hii ni bid'a, hii ni nini, kona hiyo pia itafutie hukumu. Okay, hakuna shaka inshallah. Hayo yote Allah atujalie tuwe umma mmoja. Unajua siku zote Waislamu tunabaki chini kwa sababu tunaangaliana sisi kwa sisi, that's why tunapitwa na wengine. Tunatakiwa tutoke kwenye kuangaliana sisi and then sasa tuangalie tunaendaje wote mbele. Allahu Akbar.
Alafu na hii kuburuza nguo inaruhusiwa katika dini hii kuburuza nguo hii?
Kwa mwanaume hairuhusiwi.
Oh.
Hairuhusiwi kwa mwanaume.
Shukran.
Shukran. Na hiyo ni kwa hadithi ya Mtume Muhammad anasema kinachozidi kwenye kongo mbili basi ma asfala min alka'bain fa fil janna, fa fil nar. Kinachozidi katika kongo mbili ni motoni. Hadithi ya Mtume. Okay, shukran brother Abdul. Unataka nianze kununiwa na wanafunzi wangu hapa, lakini somo letu linahusiana na mambo ya Quran pekee. Kwa hiyo hayo mengine natamani mtu anatumia message inbox aniulize and then nitakuwa na kujibu huko. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Insha Allah one day see you in Jannah.
See you in Jannah.
Amin.